Ndiyo, Isa Benson Mwakilembe,
Yeah.
mwalimu wa neno la Mungu,
Ndiyo, ndiyo.
na kupata kabisa. Naona tumerudi, tuko hewani tena
Ndiyo.
kuzungumza mambo mengi sana kuhusu Afrika na ulimwengu kwa ujumla, lakini kikubwa ni basi kutoa elimu hii ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, kukumbushana mambo kadha wa kadha ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.
Ehe. Ndiyo. Ni kweli.
Lakini pia tunaangazia kwa sababu wasema kwamba watu wenye uwezo wa kuongea, watu wenye akili za wastani wanapokaa kimya, basi jamii huwa inaingia matatani.
Mhm. Ehe.
Yesa, kwa sababu binadamu tumeumbiwa vimbweta na vimbwanga vingi,
Ndiyo.
na kwa kuwa binadamu hachoki na wala haachi kutushangaza Mwakilembe, basi ndio maana tupo hapa leo katika kuchambua mambo kadha wa kadha, kwa sababu
Eh. Ndiyo.
ulimwengu na mambo yake mengi, na ya kuku ni manyoya na ya Mungu ni mengi,
Mhm.
isipokuwa tu ya Ukraine na Urusi ni mabomu.
Mhm.
Basi Mwakilembe, karibu ndugu yangu, unaendeleaje huko?
Mimi ninaendelea vizuri.
Ndiyo,
Ya, na hapa kuna taarifa
ndiyo,
ambayo tumeiona kwenye mitandao na nini na hivi na hivi.
ndiyo.
Kwanza juzi tulikuwa tunamuongelea Bwana Zitto Zuberi Kabwe,
Zitto Zuberi Kabwe huyu kiongozi wa ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo ametoka hapa kaenda huko Ukraine, sijui kaenda kama nani, kwa sababu hata kwenye kupiga kura ya mataifa yanayopinga na yanayomsapoti Mrusi, Tanzania ni taifa ambalo lenyewe liko katikati, yani halifungamani na upande wowote.
Hatufungamani na upande wowote Mwakilembe.
Ndiyo.
Tanzania hatufungamani na upande wowote kwa sababu tuli mwaka 1955 katika historia mataifa ya Afrika na baadhi ya mataifa ya Asia walikuwa na mkutano ambao ulifahamika kama Bandung Conference, ambao ulihudhuriwa na mataifa zaidi ya 7 kutoka Afrika.
Mhm. Ndiyo. Ehe. Eh.
Wakasema kwamba hatuko upande wa Marekani, hatuko upande wa Urusi.
Ehe.
Ilikuwa ni kipindi cha vita baridi, ndio vilikuwa vimekolea.
Ehe.
Sasa wakasema kwamba ili tupate uhuru mapema, ili Waafrika uwezo wa kupambana mambo yetu sisi, kushika ya kwetu, inatubidi tusio upande wowote ule, tusio upande wa Urusi ama upande wa Marekani.
Ndiyo. Mm. Mm. Mhm.
Mwaka 1960 mwanzoni wakazindua kitu wanakiita Non-Aligned Movement ama NAM.
Mm. Yes.
Non-Aligned Movement, hatuko upande wowote ule,
Mhm.
hatuwezi kuwa mashariki wala magharibi, sisi ni Waafrika, tutabaki kuwa Waafrika, tutapambana katika mambo ya kwetu.
Sawa. Mm. Mhm.
Kwa mataifa mengi ya Afrika yako upande wowote ule, isipokuwa sasa ni ulimwengu wa manyang'ao huu.
Mm. Ndiyo.
Tumekuwa na viongozi ambao ni udhaifu mno, viongozi ambao hawana uwezo wa kufikiri katika ya kwao, viongozi ambao wamekuwa ni vibaraka.
Yeah. Eh, eh. Mhm.
Na ndio maana nimesema hivi kwamba kuna rais hapo, kuna viongozi.
Yeah.
Mfumo wa rais uliasisiwa na Marekani, ni mfumo wa kidemokrasia ama democracy, mfumo ambao uliasisiwa, ulianza huko Ugiriki katika mji wa Athena, wakina Plato ndio mainjinia wakubwa wa mfumo huu wa demokrasi.
Mhm. Yeah. Ah. Ndiyo.
Baadaye tukashuhudia rais wa kwanza wa Marekani George Washington, japo hakuwa wa kwanza yeye, ila ni wa kwanza katika historia ya sasa, George Washington.
Eh. Ehe.
Na mfumo huo ukaja Afrika. Kwa marais wengi wa Afrika Mwakilembe ni vibaraka tu ama prefect.
Mhm. Mm. Yes.
Prefect who are working on behalf of their colonial masters.
Eh, eh. Ndiyo.
Tunawaita comprador bourgeoisie.
Yeah.
Comprador bourgeoisie is any leader or is an individual who is a puppeteer in nature, working for the interest, not for the interest of the country, of his country, but for the interest of the big countries or colonial masters.
Mhm. Mhm. Mm. Uh-huh.
Kwa viongozi wengi Afrika ni vibaraka.
Mm. Mm.
Kwa ukiangalia ni wazi kwamba Afrika nzima itakiwa iwe ni non-aligned movement, tusio upande wowote ule, tuwe katikati, kuepuka baadaye migogoro ambayo haieleweki.
Mm. Mhm.
Sasa ukiangalia Afrika imekuja wapo kama kina Zitto, wanaingia katika kundi la viongozi ambao ni wadhaifu,
Sawa sawa. Eh. Mhm.
dhaifu katika fikra zao.
Mhm.
Na tumejua kwamba Zitto Kabwe Kwenye mambo mazito mazito ambayo yanahitaji akili hawezi, tamaa mbaya.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, nikasikia pia taarifa zingine ambazo ni mbaya zaidi, nikasikia kwamba kumbe hakwenda peke yake Ukraine Zitto Kabwe.
Mhm. Yes, na ndio hiyo pointi sasa ambayo imefanya tuangalie hilo jambo, kwa sababu Ukraine hakuwa peke yake.
Ndio,
Ukraine alienda na Bobi Wine, anaitwa nani, Kyagulanyi sijui na somebody Robert sijui Kyagulanyi, lakini almaarufu kama Bobi Wine wa Uganda, ambaye ndio mpinzani mkubwa sana wa serikali ya Yoweri Kaguta Museveni.
ndio. Mm.
Na yeye pamoja na Zitto Kabwe walikuwa wameenda Ukraine kule, wanasema sijui ni kutathmini sijui matokeo ya vita, sijui wanatathmini na hiyo tathmini sijui wampelekee nani.
Mm.
Lakini kingine ni kwenda kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
Mm.
Huyu Robert Kyagulanyi ambaye ni aka almaarufu kama Bobi Wine, naye yuko ameenda pale nini hapo hapo Ukraine.
Mm.
Sasa mambo ya namna hii sijui tunayaangaliaje kwa Afrika, na Afrika kweli inaweza ikaendelea kwa kuwa na sampuli ya viongozi wa namna hii, kwa sababu tukumbuke hawa wote wawili ni watu ambao wana ndoto za kuwa marais.
Mm. Mm.
Huyu mmoja anataka kuwa rais wa Tanzania, mwingine huyu naye ana ndoto za kuwa rais wa Uganda.
Mm.
Na hata ule mwaka wakati anagombea huyu Bobi Wine, hapa IBM tuliongeaga sana kuwa no, huyu ni kibaraka huyu sidhani kama anafiti kuwa ni rais wa nchi ya nini, nchi ya Uganda.
Mm. Mm.
Watu wengi sasa, hapana, sasa hivi tuamini vijana. Sasa ikiwa vijana wenyewe akili zao ndizo hizi, na kaa nafikiria endapo Zitto Kabwe angekuwa ni rais wa Tanzania, yani kusema ile tunawaamini vijana, it means kuwa hii Tanzania ingepiga kura ya kuwa Urusi amekosea, jambo ambalo sisi lingetuletea shida kama nchi.
Ndio. Ndio.
Lakini Bobi Wine naye angekuwa pia vile vile ni amechukua urais wa Uganda, angekuwa ni rais wa Uganda pia angepiga kura pia vile vile ya kuwa Uganda inalaani uvamizi wa nini, uvamizi wa Urusi.
Mm. Mm.
Na tukiangalia hii Afrika Mashariki ni taifa tu la Kenya ndo wao wameongea hivyo kuwa sisi bwana tunaona alichokifanya Urusi amekosea. Lakini mataifa mengine yote yamekaa kwenye kuto kuegemea upande wowote, which is good.
Mm.
Sasa sijajua hapa kwa Bobi Wine sijui kuna tatizo gani, kwa sababu mimi Bobi Wine namchukulia kama kibaraka mtiifu wa mabeberu, kibaraka mtiifu wa kina bwana mkubwa.
Ndio.
Ndio maana tukaona mambo mengi sana yanatokea Uganda, anaenda kushtaki kule kwa kina bwana mkubwa. Sasa hivi sijui wewe kama mchambuzi unalionaje onaje, baada ya kuwa ile kwenye uchambuzi uliopita tulimchambua Zitto Kabwe na kwenda huko, lakini tunaona kwenye picha kumbe sio Zitto Kabwe tu, na hata huyu Robert Kyagulanyi sijui Bobi Wine naye alikuwa kule, wameenda wote pamoja.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa wewe unalichukuliaje hili?
Na Mwakilembe nilikwambia wazi
Mhm.
kwamba siku zote swala zima la kufikiri ni gumu sana.
Sawa.
Na mimi nikuulize Mwakilembe swali tena.
Ehe.
Hivi kwenye mkutano wa Umoja wa Kimataifa walikuwa wanapiga kura za kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine,
Mhm.
Bobi Wine alikuwepo?
Hapana, hakuwepo.
Ah, sawa. Na naomba nikuulize swali lingine tena Mwakilembe.
Sawa.
Hivi kwenye mkutano wa Umoja wa Kimataifa, mkutano wa Manyang'au uliofanyika juzi hapa wa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, huyu nani huyu Zitto Kabwe alikuwepo?
Mhm. Mhm. Hakuwepo na wala asingeweza kwenda, si wangeenda kama nani?
Ah, hakuwepo.
Ehe.
Naomba nikuulize tena swali Mwakilembe, hivi kwenye mkutano wa Umoja wa Ulaya walienda pia?
Mhm. Hapana.
Hawakwenda. Hivi huyu nani huyu Bobi Wine huyu Robert C.
Mhm.
Kyagulanyi ni mbunge wa Afrika Mashariki?
Mm. Hapana.
Huyu Kyagulanyi ana nafasi kule Ethiopia, Addis Ababa?
Hapana.
Hayupo.
Mhm.
Hivi ni mbunge pale nani pale Uganda?
Hapana.
Sio mbunge.
Hapana.
Kwa hiyo sasa yeye ni raia wa kawaida tu.
Raia wa kawaida.
Aha. Kwa hiyo kesi za Uganda, Mwakilembe, Bobi Wine anaenda kushtaki Marekani.
Ndiyo.
Anakwea pipa. Yaani kesi inafanyika Afrika.
Ehe.
Yaani yeye ameshindwa kuelewana na Yoweri Museveni.
Ndiyo.
Anapanda pipa anakwenda kumshtaki Museveni Marekani.
Mm. Si ndio anaita demokrasia? Mm.
Unakumbuka Zitto Kabwe pia alitoka hapa akaenda kuishtaki Tanzania Marekani kwamba eti Benki ya Dunia watoe milioni 300 kwa Tanzania.
Mhm. Ni kweli.
Kwa kumbe hawa lao ni moja basi.
Eh, kabisa.
Hawa lao ni moja. Ndugu yangu mmoja anasema kwamba kilipokuja kizazi dhaifu,
Mhm.
udhaifu ambao tunauzungumza ni udhaifu sio udhaifu wa kuwa na nguvu, udhaifu wa kifikra, udhaifu wa kushindwa kudadavua mambo kiundani zaidi, udhaifu wa kushindwa kutumia mazingira yako kwa faida ya jamii yako.
Ndiyo. Ehe. Kweli.
Kilipokuja kizazi dhaifu ndipo tuliposhuhudia kuanguka kwa Afrika.
Mhm.
Kizazi dhaifu mara nyingi huwa husababisha matatizo.
Ndiyo.
Kizazi chepesi chepesi mara nyingi husababisha migogoro mingi sana.
Kweli.
Wazazi wetu walipambana sana kulinda Afrika sana sana.
Mhm. Mhm.
Ukarimu wa viongozi wa Afrika ukasababisha Afrika kuanguka. Tumekuwa karimu mno.
Ndiyo.
Sasa wakina BOBI WINE watu ambao ndio nikwambia Mwakilembe,
Ndiyo.
kosa la kwanza walifanya BOBI WINE, mambo ya Afrika, alisema Robert Gabriel Mugabe Addis Ababa, Ethiopia, the problem of Africa must be solved by Africa themselves.
Ehe. Yes. Mhm.
Akazungumza tena Kagame, japo naye ni kibaraka wa michongo michongo.
Mm.
Kagame akiwa Senegal alisema hivi, Africans must learn to solve their own problems.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Lakini wote hawa wanarudia hotuba aliyoitoa Kwame Nkrumah tarehe 25 mwezi wa 5 Addis Ababa, Ethiopia, aliyesema kwamba Africans must learn to solve their problems without depending from their colonial masters.
Mhm. Ndiyo. Ehe. Sawa.
Kitendo cha Mwafrika kutoka Uganda anakwea pipa anaenda kuishtaki Uganda Marekani ni moja ya matokeo mabovu sana, moja ya matumizi mabovu sana ya akili.
Mhm. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Na mtu namna hiyo anaweza kauza nchi.
Kweli.
Na makalani kama ya kwamba huyu BOBI WINE ni kijana mdogo sana, ni mwanamuziki huko Uganda, mwanamuziki ambaye hata hakubaliki popote pale, ni mwanamuziki hapa hapa Afrika Mashariki hapa hapa.
Ehe. Na ni kweli kwa sababu kuzaliwa Mpoki, nasema ni ukweli kwa sababu hata kuzaliwa kwake amezaliwa mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka kama 4, Museveni ndo alikuwa anaapishwa kwa mara ya kwanza kuwa rais wa Uganda.
Naam. Sasa 86 87.
Ehe.
Kwa Museveni anaapishwa, BOBI WINE ndo anazaliwa.
Ndiyo, ana miaka kama 4 hivi.
Ndo anazaliwa.
Ehe.
Sio kuzaliwa miaka 4 si bado hujajitambua. Mtu anajitambua ni miaka 9.
Sawa.
Yaani katika utambuzi mtoto anaweza kujitambua, anaelewa mambo miaka 9.
Mhm.
Miaka 4 ni mtoto tu.
Sawa.
Sasa huyu yeye kwa Museveni, ina maana huyu yeye Museveni ametoa ile nchi msituni.
Yeah.
Mtoto wa Museveni wa kwanza huyu kamanda mkuu huyu amezaliwa Dar es Salaam, Tanzania.
Eh, ndiyo, Kainerugaba anaitwa si Kainerugaba.
Amezaliwa Tanzania. Sawa.
Ehe. Mhm.
Na amekulia hapa Tanzania.
Ndiyo.
Na Museveni amekaa sana sana, amefanya sana kazi katika mashamba huko Kilimanjaro miaka hiyo.
Ehe.
Kama ilivyo Tanzania, sehemu ambayo watu wengi mbona ni kimbilio la watu wengi wenye shida na matatizo na mizigo.
Yes. Ehe.
Nyerere amesaidia watu wengi sana.
Ndiyo.
Sasa Museveni yeye hii nchi ameitoa msituni.
Ehe.
Amekaa msituni miaka zaidi ya 30.
Ndiyo.
Familia yake akaihamisha Tanzania kwa usalama zaidi.
Yeah.
Kama ilivyo kwa Laurent Kabila wa Kongo.
Ndiyo.
Familia yake alileta Tanzania wakina Joseph Kabila hawa na dada yake.
Yes.
Kama ilivyo kwa Edward Mondlane Mozambiki, walikuja hapa Tanzania.
Mm. Mm. Mhm.
Kama ilivyo wa wengi Afrika Kusini huko Nelson Mandela walikuwepo hapa.
Sawa.
Sasa ukiangalia watu kama namna hii, maana ni kwamba huyu nani huyu BOBI WINE ni matokeo ya kizazi cha Facebook, kizazi cha Twitter, kizazi cha Instagram.
Yes. Mm. Mm.
Ndio matokeo hayo, elimu mbovu ya mkoloni ambayo yeye anaangalia zaidi nje kuliko ndani.
Yes.
Anapendwa na vijana ambao wamezaliwa miaka 2000,
Eh, kweli. Kweli.
vijana ambao hawajui machungu na ugumu ambao Museveni amepitia.
Uh-huh.
Na ndio maana Museveni hayuko tayari kuachia nchi kwa sababu alisema wazi kwamba aliongea Museveni kwamba hajaona bado mtu wa kumpa nchi.
Eh. Uh-huh.
Yes.
Hajamuona mtu akumpa nchi hata mmoja.
Ehe.
Mtu mwenye akili Uganda hajamuona bado.
Ndiyo.
Huyu mtoto huyu ni mtoto mdogo sana.
Kweli.
Kizza Besigye amepambana sana sana, ameshindwa.
Mhm. Ndiyo. Kabisa.
Amemwacha Museveni yuko fiti, anatembea, yuko anakanyaga, yuko fiti Museveni.
Eh, eh.
Haya, na ndio kiongozi pekee aliyebakia ambao pengine huenda katika yale masalia salia yale ya viongozi wa Afrika wale.
Eh, eh, eh.
Museveni masalia.
Ndiyo.
Maana wa mwisho kufa wapigania uhuru wa Afrika wote, wa mwisho alikuwa ni Kenneth Kaunda.
Eh, eh, yes.
Ndio wa mwisho, wamekufa wote.
Ehe.
Sasa mtu mwenye msimamo angalau na msimamo dhidi ya wazungu ambaye angalau atuonyesha msimamo.
Eh, eh.
Anatufuta machozi ya kina Robert Mugabe, Muammar Gaddafi.
Ehe. Ehe.
Ambaye kidogo atupa picha kwamba huyu jamaa kweli amesimama. Hii ndio Afrika.
Ndiyo.
Kuna taifa pekee ambalo limebaki Afrika ambalo lina nguvu, ambalo linaweza likaonya, likakanya ni Ethiopia.
Yes.
Ni Ethiopia Mwakilembe ndio na misimamo.
Kweli.
Sasa hawa akina BOBI WINE hawa ni vibaraka tu.
Mhm.
Hawa ni vibaraka ambao hawapaswi kupewa hata ubalozi wa kijiji. Yaani na kibaraka usimpe nafasi yote ile, maana kibaraka ni kibaraka tu.
Eh, eh.
Yana picha ambayo anatupa jamaa wa Uganda kwamba hafai kuwa kiongozi wa Uganda.
Yes.
Hafai by any means.
Mhm.
Arudi akaimbe mziki.
Ndiyo.
Arudi akaimbe mziki, siasa naona haziwezi.
Mm, mm.
Kwa kijana mdogo ni bado mdogo, ni miaka hata miaka 50 huna.
40 hajafika yenyewe. Ndo.
40, miaka 40 huna.
Ehe.
Umeshaanza ushakunaku umbea umbea kwenda Ulaya.
Ehe.
Umeshaanza kuwapiga magoti wazungu. Kijana mdogo bado hujaona mengi. Kuna uzoefu wote wa nchi.
Mhm.
Kwa aende kaimbe tu, aendelee kuimba huko huko, lakini nahisi there's no room for BOBI WINE katika mambo ya Uganda presidency.
Eh. Ehe.
Na kwa tabia hizi za kijinga,
Yes.
vijana ndo na mama Magufuli anasema hivi, ninawaamini vijana lakini mnaniangusha.
Ehe. Ndiyo.
Ameamini, akatoa nafasi nyingi kwa vijana Magufuli kwamba hawa ndio wenye maono, ndio wenye nguvu, watanisaidia, lakini kuna ambao wakamwangusha.
Yes. Aha. Ni kweli.
Kama vijana tumeanza kuwa wanafiki hivi na vibaraka hivi, bado wadogo hivi, tukiwa watu wazima itakuwaje?
Mm.
Tutakuwa wachawi.
Kabisa.
Sasa huyu BOBI WINE na sio tu hivyo Mwakilembe,
Ehe.
kitendo cha kwenda si Ukraine kwenda wapi, ndo anazidi kujichimbia kaburi.
Eh. Ndiyo.
Hata afanyeje Uganda ile achukui.
Eh. Ndiyo.
Hata ainame abinuke kwa waganga, aende Marekani, aende wapi, Uganda ile hachukui.
Mhm.
Hata aende Israeli, aende wapi, Uganda BOBI WINE hawezi kuchukua,
Ehe.
kwa sababu sifa. Unaona mtoto wa Museveni anapokuja juu sasa hivi
Yes.
anaongea point, ameshagundua kwamba Waafrika nataka tuwe kitu kimoja.
Mm, mm. Tuungane.
Amesema ondoeni mipaka hii ya kijinga, ekolojia ya nini ya ovyo ovyo hii, mmekaa tu nyie viongozi wa Afrika wazee, kwa mipaka ya kijinga hii.
Ehe. Ndiyo.
Amechukua pointi nyingi sana pale,
Eh, eh.
amechukua pointi nyingi sana. Haya, huyu mwingine nani huyu, nani mwingine huyu, huyu nani huyu, Julius Malema ashaongea hivyo.
Ndiyo.
Hii ni mipaka tu ya wakoloni, haina maana. Zimbabwe ni Afrika Kusini, Afrika Kusini ni Zimbabwe. Acheni kuwa Waafrika wenzenu. Sasa ukiangalia Mwakilembe, sioni future.
Mm.
Simuoni BOBI WINE, namuona ni mtu ambaye ataendelea kupigwa, kukanyagwa, kupigwa kesi nyingi mahakamani, mwisho wa siku afilisike. Na ndio hao Mwakilembe ambao mambo kama magumu wanakimbilia nje.
Eh, kabisa. Hawakai.
Na nimesema hivi, huenda hawa watu sio tu BOBI WINE wala Zitto Kabwe, huenda wako wengi Afrika.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ukienda Zimbabwe, yani huenda sio, huu ni mpango mkakati ambao Marekani na washirika wake wanajaribu kutafuta vijana ambao wataunga mkono siasa za magharibi, sababu Marekani amepoteza ushawishi Afrika.
Ehe. Yes. Mm, mm.
Atumia kila aina ya mbinu, kila aina ya mbono, atumia kila mbinu kwa kwamba anauliza ushawishi.
Mm. Yes.
Ushawishi wa Marekani ulimwenguni umepungua. Kwa kuna siasa chafu zinapita hapa chini, siasa chafu za kuwaandaa na kuwarubuni vijana, kuwaandaa kuwa vibaraka wa kesho na kesho kutwa.
Ni ukweli. Ehe. Mm. Mhm.
Zitto Kabwe hawezi kupata nchi maisha yake yote, yaani apambane.
Ndiyo. Kweli.
Zitto Kabwe hawezi, yaani Mimi sio mtabiri, lakini nasema hivi, Zitto Kabwe hawezi kuwa rais wa nchi.
Ehe. Ni ukweli.
Labda CCM wamchukue na hawawezi mpa.
Ehe.
Kwa sababu ndani ya CCM kuna vijana wako pia wa kutosha, hawezi mpa Zitto Kabwe.
Eh, ni kweli.
Kuna vijana kama yeye pale CCM, kama yeye umri kama wake wako pale, hawezi mpa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yeye ajikombe kombe, apambane, ahangaike, kuna kula aende Ukraine, labda kwa mbunge wa Ukraine.
Sasa kwa sheria ipi?
Sasa tusemaje Mwakilembe, labda akawe mbunge wa Ukraine.
Ehe.
Lakini hawezi. Na kumbuka kama vile vita ni vita vigumu mno.
Eh, kweli.
Watu wanaingia kwenye matatizo.
Mhm.
Huyu Bobi Wine anataka ukisema Uganda wao hawajali.
Eh,
Wameshampuuza yule jamaa.
ndio.
Na ndio maana wakati mwingine unaona viongozi wote wanatumia nguvu kubwa sana mambo ya upinzani.
Mm.
Kwa hiyo tafasiri nyingine unaona ni kwamba upinzani ni vibaraka.
Mm. Mm.
Sasa kama wewe ni mpinzani, maana upinzani ni vibaraka.
Mhm.
Wapinzani wote ni vibaraka wa Marekani.
Mhm. Mhm.
Useme hivyo tu, maana kama mchezo ni kwamba unaona wanakimbia, huyu kaenda Ukraine, huyu kaenda Ukraine, huyu kaenda Marekani. Maana yake nini?
Ehe.
Tu hapa hapa Afrika, tubanane hapa hapa Afrika.
Ni kweli.
Tubanane hapa hapa Afrika.
Ni kweli.
Matatizo yako wewe na jirani zako usiwahamishie wapita njia, na hawa ndio wanaenda kule kupaka siri za nchi.
Mm.
Ndio hawa hawa.
Eh. Ehe. Hebu
Hawa hawa wanatoka huku wanaenda Ukraine, kumbe na mambo yake huko.
nirudie tena hilo bwana.
Lazima viongozi hawa aina ya kina Zitto, aina ya kina nani huyu Bobi Wine, hawa ndio hawa hawa ambao mara nyingi wanakwenda nje wanaenda kupeleka siri za nchi.
Mhm. Bobi Wine. Yes.
Ndio hawa wanaenda kuvujisha siri za nchi.
Mhm.
Ingekuwa nchi nyingine, angekuwa ni Magu au nani hapa kipindi hiki hivi ninavyoongea, angerudi, angekamatwa, angekuwa ndani.
Mm. Ehe. Eh. Eh.
Bobi Wine angerudi, angeshikwa, angekuwa ndani, ajieleze ameenda kufanya nini Ukraine
Ehe. Ehe.
na ameenda kama nani.
Ehe. Ametumwa na nani?
Mwakilembe, uhuru ukizidi sana ni matatizo.
Ndiyo.
Magu huwezi safiri safiri ovyo, unaenda wapi?
Eh.
Kama alipiga marufuku tu, alipiga marufuku nani mawaziri wake na wabunge kutoka nje.
Eh. Ehe.
Kumbuka upinzani, unaenda wapi? Njoo tueleze hapo, unataka kwenda wapi?
Mm.
Ukraine kufanya nini?
Mhm.
Nani amekutuma? Rudi nyumbani.
Eh.
Nchi kama Korea Kaskazini ukirudi tu unafunguliwa mashtaka, unanyongwa. Kwa sababu hawa watu huu uhuru huu ambao mama ameuruhusu uhuru, kwamba uhuru una mipaka yake.
Eh. Yes.
Lazima tufahamu kwamba uhuru na mipaka yake.
Mhm.
Hawa watu maana maana kweli, hawa ndio wanaenda kule na kuenda kuvunja siri za nchi. Ndio hawa wanatumika, hawa ndio watu ambao wanatumika vibaya na ma CIA huko na ma FBI huko na ma KGB, ndio hawa.
Kweli. Ehe. Ndiyo.
Haya, wewe Mwakilembe, unajua ameenda kuongea nini kule Zitto Kabwe?
Ehe. Hapana.
Tunajua huyu Bobi Wine kaenda kuongea nini kule Ukraine.
Hapana, hatujui.
Unajua kapitia wapi na wapi?
Hapana.
Hatujui, anakuja kwenye mena tu kule kumbe ameitwa mahususi, anaambia moja mitatu, tuambie nchi yako ikoje, anaongea lolote. Yaani hawa ndio wavunja siri ya mataifa yetu, ndio hawa watu namna hii.
Ehe.
Sasa nchi makini na akili timamu lazima kuwe na mipaka, Mwakilembe.
Eh. Ehe.
Bila mipaka watatoka wengi zaidi ya hawa.
Ndiyo.
Ulimwengu wa sasa hivi una mambo mengi sana.
Eh.
Nyuma ya pazia
Ehe.
tunajua nyuma ya pazia nini wanaenda kuongea kule hawa wauni.
Hapana, hatujui.
Hatujui.
Mm.
Sasa demokrasia kwa mpinzani lazima pia uwe mzalendo.
Ni kweli.
Tupata siasa za kizalendo.
Ehe.
Kuwa mpinzani lakini mzalendo. Na Magu alishazungumza.
Eh.
Ndio unatokaje hapo na naenda kuongea Benki ya Dunia itoe msaada Tanzania?
Eh. Ndiyo.
Sasa huo ni uzalendo gani? Na huo ni upinzani gani huo?
Ehe.
Utoke hapo uende Ulaya uizungumzie vibaya Tanzania. Huo ni mambo gani sasa unafanya?
Ehe.
Kuna vya kuzungumza na kuna vitu ambavyo kuzungumza.
Ndiyo.
Dunia, una Marekani ile.
Ndiyo.
Mambo mengi mbona sio Marekani sio.
Ndiyo.
Wana mambo yao wao kama wao ambao huwezi kuyasikia leo wala kesho.
Ehe.
Ya siri.
Ehe.
Kwa Mwakilembe ni matokeo mimi binafsi, hata ingekuwa Rwanda hapo, ingekuwa Rwanda huyu wao wasingerudi nchini.
Eh, kweli
Mimi nakwambia hapo kwa Kagame hapo.
kabisa. Kagame hana mchezo.
Eti mtu kaenda Ulaya hapo anarudi Rwanda kufanya nini?
Eh, ehe.
Umetoka wapi?
Ehe.
Nani amekutuma?
Ndiyo.
Ingekuwa Rwanda huyo si Zitto, Na mwenzake wote hivi ninavyoongea walikuwa wamewekwa ndani Mwakilembe, wala hamna utani.
Ehe.
Sasa tuambie wewe nani amekutuma wewe?
Eh.
Kama nani? Wewe ni waziri?
Ehe.
Wewe ni mbunge?
Hapana.
Wewe ni mbunge wa Afrika Mashariki?
Ah ah.
Yaani wewe ni nani kwa unaenda Ukraine? Wewe ni nani?
Mhm.
Sasa ni njaa. Kuna mtu anasema kwamba Mwakilembe kuna umaskini wa aina mbili.
Mm. Mhm.
Na Nyerere alisema, je, kama Nyerere.
Ndio.
Bora uwe maskini wa mali lakini sio maskini wa akili.
Kweli.
Kuna ambao ni kelele tuna umaarufu wa kijinga.
Yeah.
Kuna watu wanavyo lakini hawana akili.
Ehe.
Huyu mwamba hawa watu wawili hawa, huyo Bobi Wine na mwenzake ni mfano tosha wa kibaraka tosha.
Eh. Mhm. Mhm.
Na mimi nakwambia kwa dalili hizi bado wadogo hivi hawa kuchukua nchi labda si nini kitokea, hawa hawezi kuchukua nchi tena.
Yes. Ehe. Ndio.
Katika kipindi hiki ambacho Putin yupo anaupiga mwingi kule Ulaya,
Mhm. Mhm.
kipindi ambacho Putin anapambana na hawa manyang'au anawanyoosha,
Ehe. Ehe.
tuseme miaka 20 mbele hapa,
Ndio.
Museveni hawezi kuachia ile nchi leo wala kesho.
Mm.
Mwanzo tulikuwa tunasema nani amekaa muda mrefu, aweke watu wengine.
Mhm. Mm. Mm.
Mzee, weka watu wengine, umekaa wewe pumzika, lakini sasa ana nguvu.
Eh, eh.
Mimi mbona demokrasia kwani?
Mhm.
Kama mtu mula ukiza, mtu kama yupo na nguvu basi.
Ndio.
Mwakilembe, Uganda wanaishi vizuri kuliko Tanzania.
Eh, eh.
Ndio nchi ambayo haina makato mengi kama Tanzania.
Ndio.
Sasa hivi yuko China.
Mhm.
Anasaidia, anajenga Afrika. Ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Kama Marekani anawanyonya mno, basi yupo huyu.
Eh, eh.
Hapo wote hao ni yaani kati ya Mchina na Marekani kuna mmoja na afadhali, kuna mmoja na nafuu, lakini wale wale.
Eh. Ndio.
Ila katika mambo ya kwetu lazima tujifunze kuwa wazalendo zaidi Mwakilembe.
Yes.
Na jambo lingine Mwakilembe,
Mhm.
ukiwa kijana ndio umekiwa kibaraka.
Yeah.
Yaani kijana afu kibaraka inaitwa sifa gani?
Mbaya sana.
Julius Malema yuko katika nchi ambayo ina wazungu wengi.
Mhm.
Ina wazungu zaidi ya milioni 1.200,000 pale kusini.
Ni kweli.
Wengi. Na ndio wameshika uchumi wa Afrika Kusini.
Ndio.
Na ni hatari mno.
Mhm.
Malema amesimama tangu akiwa kijana mdogo.
Ndio.
Amesimama na anasema kama mnaniua niueni.
Ehe.
Yaani sio kuwasaliti wa Afrika.
Eh, eh.
Ni mtaniua lakini sio kuwasaliti
Wa Afrika.
Sasa wazalendo Mwakilembe.
Mhm.
Jana wadogo miaka 40 30 unakimbilia kwa wazungu, unakimbilia kwa wazungu, maana wewe ni waovyo tu.
Mhm. Mhm.
Yaani kijana mdogo miaka 30 unakimbia kwa wazungu, wewe ni waovyo tu, wewe ni hopeless, huna maana yoyote tena.
Ndio.
Lazima ujifunze. Mbona mtu ukiwa kijana ndio kama una nguvu na maono.
Eh, eh.
Sasa kwa nini unakimbia? Yaani maana wamejaribu, wametumia akili zao, hawa wote hawa ni pesa na umaarufu wa kijinga.
Mm. Mm.
Wana safari ndefu sana.
Ndio.
Magu ndio maana Magu akutaka ujinga ujinga, upuzi puzi huu wa kijinga jinga huu.
Mhm.
Na Museveni anamleta timing.
Eh, eh.
Na Museveni ni hatari zaidi.
Ehe.
Museveni ni hatari zaidi.
Mhm. Mhm.
Yaani hafai. Utasikia Mwakilembe.
Eh. Ah.
Utasikia tu, utaelewa tu. Tunataka vijana wazalendo wenye uwezo wa kusimama katika ya kwao.
Yes.
Wenye uwezo wa kulinda rasilimali zao, kutetea rasilimali zao, kutetea utu wao. Kama inatokea kwenda nje au tayari, yaani kuna mambo mengi ya kuzungumza.
Mhm. Mhm.
Wewe Bobi Wine mbona hajaenda Somalia? Somalia kuna mgogoro, hajaenda Somalia.
Aende kufanya nini huko?
Nimemsikia juzi mama nani anaongea, yule nani yule mtoto wa Museveni anasema anakuja Tanzania kuonana na Mama Samia.
Yes.
Anakuja anasema nimezaliwa Dar es Salaam, mimi ni Mswahili kama nyie.
Mm. Mm.
Na ulisikia anaongea?
Eh, ndio.
Anasema mimi ni Mswahili kama nyie, ninakuja Tanzania kuonana na Mama Samia tuzungumze, mimi ni Mswahili nimezaliwa Dar es Salaam.
Yes. Mhm.
Mimi ni wa kwenu.
Mhm.
Kuna mambo mengi ya kufanya. Maana sasa mbona huyu anajibu kwa nini? Udugu na umoja.
Yes.
Kushikana mkono. Yaani tuna mambo ya kusolve, yaani tuna mambo ya kwetu bado hapa ndani.
Mhm.
Kama Waafrika, kuna mjinga mmoja ameshakimbia Ukraine. Kuna mjinga mmoja ameshakimbia Ukraine. Yaani Mwakilembe, sina mengi sana kuzungumza.
Eh,
Yangu ni lakini cha msingi ni kwamba nisije kama sijasahau.
Mhm.
Wasahau ndugu zetu hawa ya kwamba kitabu cha Kizalendo kipo.
Eh, ndio.
Kitabu ambacho kinatufundisha namna gani ya kuthamini vya kwetu.
Yes.
Kujali vya kwetu zaidi.
Mbona wazungu wanajali vya kwao?
Kabisa.
Tujali vya kwetu. Kitabu kipo cha Ukuu wa Mwafrika, chimbuko la ustaarabu duniani, bei ya Mwafrika, bei ya mtoto wa mkulima.
Yeah. Mhm.
Kitabu chetu ni shilingi 25,000 tu, na wapige namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, au wapige namba 0787 14 52 65, au wamtafute mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Tano. Ehe. Yeah. Hapo watakuwa wamekipata kabisa.
Ya Mungu mengi Mwakilembe, ya Urusi ni mabomu.
Mm.
Na vita hivi naona vinawavuruga wengi, mpaka wengine wamechanganyikiwa, wanakimbilia Ulaya, eti wao kuongea na nani na Ukraine huko, wao ni wakina nani, wana nini kwanza?
Ehe. Eh.
Tulitegemea elimu ingemsaidia Mwafrika,
Ehe. Ehe.
lakini elimu hii imefanya Mwafrika amekuwa ni mjinga, amekuwa ni waovyo zaidi.
Ndio.
Anaona Mungu, anaona mzungu na Mungu wake.
Eh, eh.
Mambo ya ajabu sana Mwakilembe. Mungu atusaidie kwa kweli.
Unaenda kushtaki kwa wazungu. Mm.
Yaani mambo ya ajabu. Museveni ni mzee amepitia mengi, amekaa msituni.
Ndio.
Anajua, anafahamu, anajua.
Mhm.
Mbona ongea naye, mbona mimi mzee, sikiliza.
Mm.
Mimi na mambo yangu. Pelekeni, wapeleke ajenda za Kiafrika zaidi. Museveni hana shida.
Yes.
Pelekeni nani Museveni mambo ya Kiafrika zaidi wa Museveni.
Mhm.
Tuseme moja mbili tatu, mambo ya Kiafrika zaidi hana shida.
Ndio.
Akapa nafasi kubwa hata waziri wa kilimo huko.
Eh. Ehe.
Kijana una akili wewe, una akili sana kijana. Nenda kasimamia kilimo.
Ehe.
Hata sasa wewe unakuwa mpumbavu, hapo unataka upewe uwe waziri wapi na wapi?
Auwe rahisi kabisa jamani.
Hapo huwezi. Peleka ajenda za Kiafrika zaidi.
Eh.
Peleka proposal.
Eh.
Shauri nchi tufanye moja mbili tatu, baba Mtanzania, nimekuja nataka nikusaidie hapa na hapa, nimeona imeshindikana, nikusaidie.
Ehe.
Mbona shida?
Ndio.
Napeleka mambo ya kinyang'anyang'anya, mambo ya kijingajinga. Unapigwa tu, unapigwa mabomu, machozi, mabomu ndani, kesi, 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 miaka imeisha.
Eh. Ehe.
Simple tu, mbona kawaida sana.
Eh. Eh.
Wanafikiri wakina Kagame, naona wewe unyang'ao mwingi, ukibaraka mwingi.
Mm. Mm.
Naona Kagame yeye mwenyewe pia hata watu ambao watampa changamoto.
Mm. Mhm.
Tupe mawazo mapya, tupe mawazo mapya.
Mm. Ndio.
Bwana Kagame, sikiliza, mimi sio mpinzani, mimi ni moja mbili tatu.
Mhm.
Peleka, peleka, peleka. Yaani leta mawazo ambayo ni constructive, rais anakuelewa tu.
Yes. Yes.
Baadaye akakufikiria na kukuandaa kuwa hata waziri mkuu, kwa sababu una mawazo ambayo ni chanya.
Mm. Mhm.
Sasa vijana wanakimbilia Ukraine.
Hiyo ni shida
Mwakilembe wametuangusha sana.
sana sana, sio kidogo.
Mwakilembe, mimi nikianza kuongea kuhusu Afrika.
Basi bwana, mimi nakushukuru.
Afrika si ndio kwetu.
Mimi ninakushukuru kabisa kabisa, lakini naamini wanaotufuatilia wamekwisha kupata kitu, kwa sababu sisi lengo letu hapa ni kuangalia ili watu waweze kuepukana na haya tunasemaga maisha ya michongo michongo haya.
Wewe tukaongea pa kesho hapa. Maisha ya michongo haya.
Maisha ya michongo michongo, kwa hiyo ni hivyo. Ndio.
Basi asante mkuu wangu.
Asante sana.
Haya haya.
Haya.